Ni katika hafla ya kuzinduliwa kwa ripoti ya baada ya uchaguzi wa mchujo ambapo mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa kutetea Haki za Kibinadamu Kagwiria Mbogori alipopendekeza adhabu kali kwa wanaokiuka sheria za uchaguzi.
Action must be taken against parties and candidates who did not adhere to the primary process, including the deregistration of implicated parties or barring of implicated candidates from further participation in the ongoing electoral process.
KNCHR sasa imeandikia kiongozi wa mashtaka ikimtaka kuzuia wagombezi 20 walioidhinishwa katika zoezi la mchujo kutokuwepo debeni. Uchunguzi wa 6 kati yao umekamilika. Duru zinaarifu Citizen Nipashe kuwa viongozi hao ni pamoja na gavana wa Migori Okoth Obado, mbunge wa Nakuru mjini Magharibi David Gikaria, mwenzake wa Kangema Titus Ngahu, wawaniaji wa eneo bunge la Rarieda Otiende Amollo na Neto Adhola, pamoja na mwaniaji ubunge katika eneo la Isiolo Kusini Hussein Tene Dabaso. Wanasiasa hao wanadaiwa kuhusika katika visa vya machafuko na hongo kwa wapiga kura. Kulingana na ripoti iliyotolewa na KNCHR, baada ya kuangazia zoezi zima la uteuzi, hakuna hata chama kimoja kilichofuata kanuni ya kutumia sajili yake kama inavyotakikana kisheria. Chama cha ODM kinatajwa kuongoza katika visa vya machafuko yaliyoshuhudiwa kwa asilimia 53, huku Jubilee ikifuata kwa asilimia 35. ANC na Ford Kenya zinashikilia asilimia 6 kila mmoja kwa visa vilivyoripotiwa. Kwa upande wa hongo kwa wapiga kura na hata maafisa wa uchaguzi, chama cha Jubilee kinaongoza kwa visa asilimia 59, nacho ODM kikifuata na asilimia 25. Ford Kenya na ANC kwa mara nyingine zilikadiria asilimia 8 kila mmoja ya visa vilivyoripotiwa. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo ya kutetea haki za kibinadamu George Morara akinyoshea msajili wa vyama kidole cha lawama.
To actually take very decisive measures to ensure that the men and women who do not meet the leadership and integrity chapter requirements are not allowed to vie.
Iwapo kiongozi wa mashtaka ataanzisha uchunguzi na mashtaka dhidi ya wagombezi waliotajwa pakubwa katika ripoti hii, huenda wakazuia kugombea. Hata hivyo, kulingana na mawakili, ni swala tata ikizingatiwa kuwa mwaka 2013 Uhuru Kenyatta na William Ruto waliruhusiwa kugombea licha ya kukabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.